Mchezo muhimu kabisa kwa timu zote mbili. Alama tatu zinawaniwa kwa miamba hii ya kandanda katika ligi kuu ya NBC. Nafasi ya pili wakiwa ni Yanga, michezo 10 alama 24. Lakini pia mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya mkoa wa Pwani Korefa, kile chama cha soka Pwani Korefa inacheza ligi ya Championship. Kandanda imeshaanza ikiwa ni saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Mchezo wa ligi kuu ya NBC. Assalamu alaikum popote pale ulipo. Azam Football Club dhidi ya Kagera Sugar katika dimba la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Kadi ya njano anaoneshwa Omari Chibada. Faisal awekea Jibril Sila, anaweka ndani kwa Nasr Sadun. Amepoteza nafasi ya dhahabu Nasr Sadun. Mungu akupe nini Sadun? Ilikuwa ni cross ya upendo sana ya Jibril Sila. Nasr Sadun Hamud yeye na goli amepoteza nafasi ile. Nyuma ya boli Faisal anakata nzuri sana ile, wekwa ndani kule, cheza vizuri kabisa Ramadhani Chalamanda. Ilikuwa ni striking nzuri mno ile ya Idi Selemani Idi Naldo. Ni kona, alichungulia vyema sana, akadive vyema na kumnyima nafasi ya kufunga bao Ramadhani Chalamanda. Mwamuzi anakwenda kumuonya tena mchezaji mwingine wa Kagera Sugar Mohamed Musa Salum, ikiwa ni kadi ya pili ya njano kwa Kagera Sugar baada ya Omari Chibada pia kuonyeshwa kadi ya njano. Mwichake Kasim weka ndani kule, mpira umekwenda nje. Hija Shamte akatandika mkwaju wa chini chini hivi, ni off target, lakini ilikuwa ni jaribio zuri sana kwa Kagera Sugar. Cheza pasi ndefu kumtafuta sasa Pascal Gaudens Msindo, weka cross Nasr Sadun, kapoteza nafasi nyingine tena. Faisal James Msindo, Nasr Sadun, cheza Chalamanda. No. Nasr Sadun namna alivyounganisha mpira ule. Wacha tuone kama Azam atafanya kitu. Inawekwa cross kumtafuta Nasr Sadun. Lusaja akata vipasi. James Akaminko. Bado. Ho, ho. No. Msitu ule wa Kagera Sugar umewaokoa. Mwamuzi anakwenda kumuonya James Akaminko. Kadi ya njano ya kwanza kwa Azam. Alimchezea ndivyo sivyo Eric Mwijage. Wacha tuendelee kuona Nasr Sadun counter attack matata kweli kweli. Ataua katika nafasi Nasr Sadun. Kona. Nasr Sadun alipata nafasi nzuri. Hata hivyo pongezi pia kwa goalkeeper Ramadhani Chalamanda. Counter attack bora kabisa Azam anafanya. Nasr Sadun kaugusa mpira ule. Ramadhani Chalamanda, Nasr Sadun amepoteza nafasi. Rashid Taus na wenzie kwenye bench la ufundi, bila kusahau wachezaji. Dakika 45 kipindi cha kwanza zimekamilika. Uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, 0-0. Azam FC na Kagera Sugar, moja kati ya mechi ambayo imekuwa bora sana. Msindo jaribu kuweka ndani kule, bado katika nafasi ile, golikipa ametoka Chalamanda. Lusajo sasa Mwaikenda Anapita katika nafasi nzuri Lusajo, mwamuzi anasemaje? Anasema hakuna fao, boli endelee. Mwijage Mwaikenda kwa utashi wa referee akasema hakuna foul katika engo hii. Lusajo Mwaikenda akaenda chini, mwamuzi akasema hakuna penalty, boli endelee. Katikati ya Feisal Salum Fei Toto Abdallah. Faisal bado katika nafasi ile, mwamuzi sasa anasema ni mkwaju wa penalty. Baada ya majaribio kadhaa ya referee Sadi Mrope akisema sio foul kwa wachezaji wa Azam, Samuel Jackson Onditi alikwenda kumla zote Feisal Salum. Referee akasema we, msinizoee, weka hapo kwenye kidoti cheupe. Ni mkwaju wa penalty Feisal Salum Fei Toto Abdallah. Haiko mbali na mpira. Faisal Faila Sufi, Zanzibar Finest Maestro, anaifanya Azam ichukue uongozi katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mkwaju maridadi maridhawa wa penalty unampoteza goalkeeper Ramadhani Chalamanda. 1-2 boom! Ramadhani Chalamanda kwa huruma kabisa akaenda chini na Faisal anamsisitiza dunia haina huruma, na ball ukileta mzaha unachapwa.
Goli la kwanza kwa Azam FC linafungwa na mchezaji jezi namba 6 Faisal Salum Abdallah.
Rashid Taus pamoja na wasaidizi wake na wachezaji wa akiba ni raha tu, wakati Mustafa Mohamed Mwijage anapiga outer pass, nafika sasa. Mustafa Mohamed ana control mali, yuko nje ya eneo lake. Mustafa anapoteza, yuko pale katika nafasi nzuri, goalkeeper hayupo, inaminwa ndani kule. Ulikuwa ni mpira mrefu ambao Mustafa alichomoka vizuri kabisa, akacontrol mali ile, akapoteza mbele ya Kasim Feka. Peter Lwasa akapambana, Mustafa huyo sasa. Bahati nzuri Kagera ameshindwa kuitumia nafasi ile. Anapenyeza pasi nzuri, imefika kwa sasa Msindo Pascal Gaudens. Honie Blanco! Offside. Hamza sema ni offside line 2. Mari Juma. Hamza sema ni offside. Faisal anakimbia katika njia. Faisal Salum Fei Toto Abdallah. Faisal! Rope hakutaka kumnyanyua. Hii ni nafasi ambayo Fei Toto alitaka kumpiga, akafinya kidogo, akaitanguliza mbele kiasi, akapiga shuti imekwenda nje ya lango. Off target Faisal. Mkwaju wa bao pekee kwa mkwaju wa penalty ambao limedumu mpaka sasa kwa Azam FC. Feisal Salum Fei Toto. Feisal Salum Fei Toto Abdallah amemtoka Honie Blanco. Honie Feisal Salum Fei Toto Abdallah amemtoka Honie Blanco. Honie Blanco amepoteza nafasi. Fei Toto aliokea na Idi Nado akakandika kama kawaida, akamkanda golikipa, ikampiga kifuani, ikamkuta Honie second ball, lakini Abdalla Mfuka akaenda kumstabu pale, akashindwa kufanya anachokifanya, mpira umekwenda nje.
Kati ya Azam FC na Kagera kutoka Azam FC, mchezaji jezi namba 6 Faisal Salum Abdallah.
Mechi imemalizika uwanja Azam Complex Chamazi. Feisal Salum ni mchezaji bora wa mchezo, man of the match katika mechi hii ambayo wamechukua alama 3 mbele ya Kagera Sugar. Sasa wanafikisha alama 24 kutoka Azam Complex Chamazi. Ni full time, Azam 1, bao la Feisal Salum Faila Sufi, Zanzibar Finest Maestro, Kagera Sugar 0. Tukutane wakati mwingine. Assalamu alaikum, bye bye.